Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii shughuli haikuwa ndogo, ilikuwa ni kubwa, shughuli pevu imefana na kubwa kabisa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwashukuru wale wote ambao wamebahatika kuzawadiwa kupata zawadi zile, na naamini itakuwa ni changamoto kwao kwamba next season wafanye vizuri zaidi, ili kwenye shughuli kama hii tena Mungu ajaliapo salama, basi tuwaone. Kwa hiyo kubwa ni kwamba shughuli ilikuwa nzuri, tuwapongeze TFF na bodi ya ligi na kamati ya shughuli yenyewe kwa kazi nzuri walioifanya.
Coach, wewe kama coach mkuu, msaidizi wa Simba Sports Club, kijana wako Saido Ntibazonkiza ameweza kunyakua tuzo tatu usiku huu.
Ndio.
Unajivunia nini na nini hasa ambacho uliweza kuongea naye labda baada ya tuzo hizo?
Kwanza awali ya yote, kama nilivyosema awali, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nampongeza yule kijana kwamba unajua mimi nitaweza kuambia kitu kimoja, watu wengi hawaelewi. Reflection ya kazi ya mwalimu siku zote inaonyeshwa na nani? Na mchezaji. Kwa hiyo mchezaji wako akifanya vizuri, basi na wewe unapata faraja. Kwa hiyo kubwa nampongeza na iwe pia ni kama wake up call kwake kwamba hii imeshapita na siku zote kilichopita kinabaki history, sio? Kwa maana ni kwamba sasa inabidi ajipange tena vizuri kufanya vizuri katika msimu ujao. Si yeye tu, na wale wengine ambao hawakubahatika. Naamini kabisa msimu unaokuja nao pia watakuwa kitu wamejifunza, watafanya vizuri, na mwisho yoyote Mungu akipenda, roho zikiwa hai na salama, basi tutakuja tena shughuli kama hii, tutaona wengine pia wakipata zawadi.
Msimu wa 2022-2023 ilikuwa na aina gani ya msimu kwa upande wako?
Ulikuwa ni msimu mzuri, msimu wa ushindani, na kama nilishasema awali, nafikiri swali hili litakuwa linarudia rudia na mimi majibu yangu yatakuwa ni ya kurudia rudia. Ni kwamba msimu huu ulikuwa ni wa ushindani mkubwa sana, hasa ukilinganisha, kwa sababu ulikuwa tuna karibu magrupu matatu kwenye ligi moja. Kulikuwa kuna ligi tatu katika ligi moja. Kulikuwa kuna wale wanagombea ubingwa, kulikuwa wanagombea wasishuke, na kulikuwa kuna wanagombea wasiende playoff. Kwa hiyo utaona ligi kweli ilikuwa na ushindani, na naamini tukienda hivi basi next season patachimbika. Nyinyi si ndio Kiswahili vyenu vile kutachimbika.
Kocha binafsi unajivunia nini msimu huu?
Mimi binafsi najivunia ni kwamba tulikuwa na malengo yetu ya kufika, lakini hatukuyafikia, lakini zaidi ya asilimia 80 tuliyafikia. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni achievement kubwa, lakini pia najua kwamba tutaanzia pale tulipoishia ili kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo yamewekwa na klabu tunayatimiza. Hilo ndilo kubwa.
Kocha, unafanikiwa au Simba inafanikiwa kuingiza wachezaji sita katika kikosi bora cha msimu, japokuwa haijawa mabingwa na imepoteza mataji mengi msimu, haina kombe lolote, lakini imefanikiwa kuingiza wachezaji sita kwenye kikosi bora cha msimu.
Ndio.
Ina maana gani kwako kama mwalimu?
Kwanza ni kwamba jambo lote zuri linaonekana hadharani. Kwa hiyo wale wameonekana kwamba wamefanya vizuri, kwa hiyo deserve kuingia kwenye timu ile. Hiyo pia inawapongeza. Alafu na pia inaonyesha kwamba kuna kazi fulani tumefanya mpaka wale kuonekana. Kubwa tuwaombee tuwafanye vizuri zaidi na sisi tufike kwenye malengo yetu.
Mbali na coach lakini pia ni mlezi wa wachezaji. Tuzo ambayo ilikuwa inafukutwa zaidi ya mfungaji bora amechukua Saido pamoja na Mayele. Kwa upande wako una maoni gani kwa wachezaji wote wawili?
Wali deserve kupata kikombe vile. Wote wawili wali deserve. Wote wawili. Niipongeze kwanza kamati kwamba wote wamefunga magoli 17. Sasa utampaje mmoja kiatu? Kwa hiyo wote waliofanya, mimi niipongeze kamati kwa maamuzi yale ya kijasiri na yale ni ya kiutu na ya kiungwana, na ile naamini ita boost morale kwa wachezaji wengine kuonyesha kwamba ikiwezekana ikifika hatua kama ile wote wanaweza kupata viatu. Kwa hiyo niwapongeze kamati kwa maamuzi yenye busara, lakini kubwa ni kwamba naamini itakuwa ni changamoto kwao kwamba next time wafanye vizuri ili wafanye vizuri zaidi.
Coach, la mwisho, umependeza sana usiku wa leo.
Mbarikiwe sana na asante sana.
Asante sana.